Ni nini huwa kinasababisha tatizo la uvimbe wa fibroid kutokea kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke? Uvimbe wa fibroid ni moja ya vimbe ambazo zinashambulia mfumo wa uzazi wa mwanamke na zimekuwa sometimes vikipelekea mwanamke kuwa mgumba, kwa maana kwamba kushindwa kubeba mimba ama kupata mtoto. Wengi wamebaki wanatahamaki, hususan ni nini ambacho kinasababisha tatizo hili la uvimbe wa fibroid. Baadhi wamekuwa wakiambia kwamba the cause is unknown, kisababishi hakifahamiki. Wengine wamekuwa wakiambia kwamba ni matumizi ya njia za uzazi wa mpango. Baadhi wamekuwa wakisema kwamba ni kisababishi ni hormone, na baadhi wamekuwa wakiambia kwamba sema kweli ni ulaji mbovu. Wengine wameenda zaidi ya kusema kwamba ni swala la urithi, kwamba watu wamerithi matatizo haya, kwa hiyo sasa hakuna namna, ni masuala ya kurithi. Sasa kulingana na mkanganyiko huu, ndio maana nikaamua nilete hii video ambayo inakuja kuelezea kwamba ni nini hasa hasa ni kisababishi halisi cha tatizo la uvimbe wa fibroid. Ni Emmanuel Mpaliye, Nutrition Specialist. Kama ni mara yako ya kwanza kuview channel yangu na kama hujabadia kusubscribe, ni kusihi tu usisahau kubonyeza kwenye button nyekundu ambayo imeandikwa subscribe na gonga kwenye alama ya kengele, lengo usiwe unakosa taarifa pindi ninapokuwa nimeleta video zangu ambazo zina mafundisho mbalimbali. Kama uko interested kufahamu nini ambacho kinasababisha tatizo la uvimbe huu wa fibroid, na kama hujawahi kufahamu, stay connected, twende mwanzo mpaka mwisho, utafahamu mengi ambayo madaktari hawajakwambia. Uvimbe wa fibroid ikiwa ni uvimbe ambao huwa unatokea kwenye mfuko wa uzazi wa mwanamke. Kumekuwa na mkanganyiko hususan katika kuelewa nini ambacho kinasababisha uvimbe huu. Ukimuuliza daktari atakwambia kwamba, wale wengi atakwambia kwamba kisababishi hasa hakifahamiki. Actually baadhi ya tafiti zinazidi kuambia kwamba kisababishi hakifahamiki. Kwa mfano katika tafiti hii wanasema kwamba kisababishi hakifahamiki. Katika tafiti hii nyingine wanazidi kusema kwamba kutokea kwa uvimbe huu wa fibroid of course hakufahamiki vizuri. Na katika tafiti nyingine wanazidi kusema kwamba hakika kisababishi cha uvimbe huu wa fibroid kiufupi hakujulikana. Baadhi ambao wamekuwa wakisema kwamba matumizi ya njia za uzazi wa mpango kwamba unachochea au ndio kisababishi cha uvimbe huu. Hakika baadhi ya tafiti zimekuwa zikiwaunga mkono hoja na kusema kwamba hakika matumizi ya njia za uzazi wa mpango hususan vitu ambavyo ni oral contraceptives kama matumizi ya vidonge ni kwamba inachochea tatizo hili la uvimbe. Kwa mfano katika tafiti hii walisema kabisa wazi kwamba matumizi ya hizi oral contraceptives kama vidonge ni kwamba inachochea ukuaji wa hizi fibroid. Wamezidi kusema kwamba kuna uhatari mkubwa sana wa binti ambaye yupo katika umri wa miaka 13 mpaka 16 ambaye anatumia hizi oral contraceptives hususan kama matumizi ya vidonge kupata tatizo hili la uvimbe ukilinganisha na binti ambaye hajatumia hizi njia za uzazi wa mpango. Baadhi ya tafiti zimekuwa zikisema kwamba hakuna uhusiano wowote uliopo kati ya matumizi ya njia za uzazi wa mpango pamoja na uvimbe huu wa fibroid. Kwamba katika tafiti hii walisema kwamba hakuna uhusiano kabisa kati ya oral contraceptives na kutokea kwa uvimbe wa uzazi. Na baadhi ya tafiti zimeenda mbali zaidi na kusema kwamba utumiaji wa njia za uzazi wa mpango zinasaidia kuwalinda wanawake dhidi ya fibroid. Kwa mfano katika tafiti hii walisema kabisa kwamba matumizi ya njia za uzazi wa mpango hususan oral contraceptives kama matumizi ya vidonge yanasaidia kupunguza hatari wa mwanamke kupata fibroid. Na katika tafiti hii wamezidi kusema kwamba kuna punguzo la 17% la hatari wa mwanamke kupata fibroid hususan ambaye anatumia ambaye amekuwa akitumia njia za uzazi wa mpango ambazo ni contraceptives almost kwa takriban kama miaka 5 au na zaidi. Wamezidi kukomenti katika tafiti hii kwamba matumizi ya oral contraceptives au njia za uzazi wa mpango ni kwamba zinamlinda mwanamke dhidi ya kutokea kwa uvimbe. Na katika tafiti nyingine wamekuja kuspecify na kusema kwamba mwanamke ambaye anakuwa amelindwa dhidi ya uvimbe kwa kutumia hizi njia za uzazi wa mpango ni wale wanawake ambao wana miaka kuanzia 30 mpaka 40. Hapa inatutaka kwenye swali ambalo anatuambia kwamba kwa nini miaka 30 mpaka 40 isiwe chini ya miaka 30 au juu ya 40? Mambo makuu matatu ambayo natakiwa yafahamu ni moja, ni kwamba Uvimbe huwa unamkumba binti ambaye ameshavunja ungo kwa sababu ya ongezeko la estrogen. Kwa hiyo matumizi ya dawa hizi ambazo ni au njia za uzazi wa mpango hizo hususan oral contraceptives huwa zinaongeza estrogen, hivyo zinaanza kuongeza mwanamke mwanafanya mwanamke kuwa hatarini kupata fibroid kwa sababu ya ongezeko kubwa sana la estrogen mapema sana. Point na wabibu hata kuifahamu ni kwamba mwanamke anapokuwa amefikia ukomo wa kuzaa ni kwamba zile fibroid kama alikuwa na uvimbe huwa unayeyuka, na hii ni kwa sababu ya kupungua kwa kiwango cha estrogen katika muda huo. Kwa hiyo ukitumia hizi oral contraceptives ni kwamba utaongeza estrogen wakati hazihitajiki wakati huo, hatimaye kuongeza hatari wa yeye kupata fibroid. Pointi ya tatu ni kwamba kwa wanawake ambao wamefikia menopause, ambao wote huwa wana hatari kupata hizi fibroid ni wale ambao wengine ambao ni wanene, lakini pia wapo kwa wengine wako kwenye matibabu ya ambayo ya kusema swala ya hormone, kwa maana kwamba hormone replacing therapy. Hawa wako hatarini pia kupata fibroid. Nje na hapo mwanamke akishafikia menopause hawezi kupata. That is why matumizi ya hizi contraceptives katika umri nje ya miaka juu ya miaka 40 ni kwamba inamweka mwanamke hatarini kupata tatizo la fibroid, tena kwa maana hazi protective. Kwa hiyo kifupi juu ya masuala ya njia ya uzazi wa mpango, kuna mambo makuu matatu ya kwenda nayo. Namba moja ni kwamba utumiaji wa njia ya uzazi wa mpango kipindi mwanamke anapokuwa ni binti au mapema sana, unapokuwa mwanamke ni adolescent, unaongeza hatari wa mwanamke huyo baadaye kupata uvimbe wa fibroid. Pili, matumizi ya dawa zote ambazo zina homoni ndani yake kwa mwanamke ambaye ameshafikia ukomo huwa zinachochea, ambaye ameshafikia ukomo wa kuzaa, kwa maana yuko kwenye menopause, huwa unamuongezea hatari ya yeye kupata fibroid. Tatu, ukingaji wa hizi njia za uzazi wa mpango dhidi ya fibroid kwa mwanamke, usalama wake ni wa kutilia shaka. Sasa turudi kwenye kutafuta kisababishi cha hii fibroid. Ukitaka kufahamu nini huwa kinasababisha tatizo hili la fibroid, kuna mambo makuu, kuna maswali makuu mawili ya kujiuliza. Moja, kwa nini fibroid huwa haiwakumbi wanawake ambao mabinti ambao hajavunja ungo? Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili ni kwa nini fibroid huwa zinayeyuka pindi mwanamke anapokuwa amefikia ukomo wa kuzaa, kwa maana kama anapokuwa amefikia menopause. Maswali haya yatatupatia kufahamu kisababishi ni nini na wewe ujue tiba sahihi ni ipi. Nianze kujibu swali la kwanza, kwa nini binti ambaye hajavunja ungo huwa hapati fibroid? Jibu lake ni kwamba ni kwa sababu tu kwa fibroid huwa na mkumbo wa binti ambaye ameshavunja ungo kwa sababu ya ongezeko ya estrogen. Kwa hiyo kuongezeka kwa estrogen nyingi sana mapema sana kwa mwanamke kunamfanya yeye kuweza kuwa hatarini kupata tatizo hili la fibroid. Pili ni kwamba mwanamke ambaye amefikia ukomo kuzaa, kwa nini huwa ile fibroid inayeyuka? Ni kwa sababu tu kwamba mwanamke anapofikia ukomo kuzaa ni kwamba huwa estrogen huwa zinashuka, kile kiwango huwa kinashuka. Kinapokuwa kimeshuka huwa basi kinapelekea ule uvimbe kuyeyuka, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaendelea kuchochea zile tishu kuendelea kukua. Kwa hiyo ndio maana huwa zinayeyuka. Kwa tafasiri hii inakuja kutuambia kwamba kisababishi cha uvimbe wa fibroid kwa mwanamke ni homoni za estrogen kuwa nyingi sana. Kwa tafasiri nyingine tunasema kwamba ni mpanguko wa homoni, hususan kwamba estrogen zipo nyingi sana. Je, kuna research zote ambazo zinasupport kitu hiki? Ni kweli. Hebu naomba tuangalie kiundani zaidi katika science jinsi ambavyo tutuambia kwamba hakika mchawi hapa ni estrogen na sio kitu kingine. Tatizo ni hormone na sio kitu kingine. Katika tafiti hii walizidi kusema kwamba ukuaji wa fibroid huwa unachochewa na homoni ya estrogen. Hata hivyo, katika tafiti hii wamezidi kusema kwamba katika observation zao kwamba zile tissue za fibroid za uvimbe wa fibroid huu huwa zinakuwa na receptor nyingi, antena nyingi za homoni ya estrogen. Kwa maana kwa ukiangalia zile tissue zinakuwa na antena nyingi au receptor nyingi za homoni za estrogen ukilinganisha na tissue nyingi za kawaida ambazo ni tofauti na hizi ambazo tissue za uvimbe. Ukuaji wa uvimbe wa fibroid ni kwamba unachochewa na homoni unachochewa na estrogen, na ndio maana huwa unatokea kipindi mwanamke anafia kwenye anapokuwa katika umri ya kuzaa, na huwa unapotea pindi mwanamke anapokuwa amefikia ukomo wa kuzaa. Hakika estrogen ndio ambayo huwa anachochea ukuaji wa hii uvimbe wa fibroid, na ndio maana huwa unayeyuka pindi mwanamke anapokuwa amefikia ukomo wa kuzaa. Hata hivyo, kiasilia kwamba estrogen ndio ambayo huwa anachochea ukuaji wa huu uvimbe wa fibroid. Nadharia hii ya kusema kwamba estrogen ndio ambayo huwa anachochea ukuaji wa huu uvimbe wa fibroid inatokana na clinical observation ya kwamba huu uvimbe huwa unatokea pindi mwanamke anapokuwa amevunja ungo na huendelea pindi katika umri wote wa mwanamke wa kuweza kubeba mimba, na huwa unaongezeka kipindi mwanamke anapokuwa, unaweza kuongezeka pindi mwanamke anapokuwa ni mjamzito. Hata hivyo ni kwamba huwa unapotea pindi mwanamke anapokuwa amefikia ukomo wa kuzaa. Katika tafiti hii wamezidi kusema kwamba uvimbe wa fibroid unategemea sana uwepo wa estrogen kama vimbe nyingine ambazo huwa zinatokea katika mfereji wa uzazi au katika mfumo wa uzazi wa mwanamke. Nadharia kusema estrogen ndio kisababishi kikubwa cha uvimbe huu wa fibroid, hii iko supported, imedhibitika katika clinical trials ambazo zimekuwa zikijaribu kutafuta matibabu ya uvimbe, ambapo kabisa zimeonyesha kwamba kuna matokeo chanya ambayo yametokea, hususan baada ya kuwa kiwango cha estrogen kimeshuka, ambapo kiliambatana na kupungua kwa uvimbe huu wa fibroid. Kwa tafasiri hiyo, mpanguko wa homoni ndio kisababishi kikubwa sana cha huu uvimbe wa uzazi. Kwa the true cause ya uvimbe wa fibroid ni mpanguko wa homoni, hususan ni ongezeko la homoni za estrogen. Mpaka hapa kuna mambo makuu matatu mpaka manne ambayo natakiwa uondokane nayo. Namba moja kabisa ni kwamba matumizi ya dawa au ya njia za uzazi wa mpango, hususan ambayo ni oral contraceptives kama matumizi ya vidonge, ni kwamba hayasababishi uvimbe wa fibroid isipokuwa inaongeza uhatari wa mwanamke kupata uvimbe huu wa fibroid. Kwa maana kwamba inamweka mwanamke kupata unaweka mwanamke hatarini kupata uvimbe huu. Pili ni kwamba kisababishi kikuu kabisa cha uvimbe ni mpanguko wa homoni, hususan ongezeko la homoni ya estrogen. Tatu, matibabu yoyote ambayo yataweza kudhibiti ongezeko la estrogen mwilini au yatashusha kiwango cha estrogen mwilini, hakika ndio itakuwa matibabu sahihi ya tatizo la uvimbe wa fibroid. Point namba 4 ni kwamba je, ni kipi ambacho kinaweza kikatibu sasa tatizo hili la fibroid? Je, ni operation? Jibu inakuja ni hapana, kwa sababu ingekuwa ni operation, wanaofanyia operation basi uvimbe singekuwa narudi, kwa sababu unakuta mtu amefanyiwa operation lakini baada ya hapo uvimbe baadaye unarudi. Hii inatuambia kwamba operation is not the solution. Je, ni matumizi ya dawa za mitishamba? Sidhani. Vipi kuhusu masuala ya vyakula? Probably vyakula vinaweza kusaidia. Kufahamu zaidi juu ya suluhisho la uvimbe huu wa fibroid, tukutane kwenye video nyingine ambayo inakuja. Kwa leo naishia hapa, nikutakia wakati mwema, kwa heri.